Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Haji Mboto, ni mwigizaji mkongwe kabisa wa sanaa Tanzania, lakini pia shabiki wa Young Africans, na sasa hivi pia namuongezea title nyingine ya kocha. Bwana kocha Mboto, tulikuwa na bwana kwenye kwanza, habari yako kwanza brother?
Mimi niko poa, wananiita Gadi Otonyo.
Wewe nani?
Gadi Otonyo.
Gadi Otonyo, sio Gadiola.
Hapana, ni Gadi Otonyo.
Ndo Mboto. Mboto sasa hivi jina lako limebadilika, maana umeenda kwenye fani nyingine ya Gamondi.
Tunaingia kwenye fani nyingine na nimepata ofa za timu nyingi.
Kiwemo.
Makolo wamenifuata nikawaambia komeni, ishieni huko huko kwa sababu nilimkosa kibao yule mmoja aliyeagizwa na viongozi wao wakati ananiambia kwamba anahitaji mimi nije wanifanyie mpango ili niende niwe kocha wao. Nikamwambia umetokea wapi? Nimetumwa ukoloni. Nikamwambia ukoloni eh. Nilimkosa tu kibao na nilimpunjua tu kwenye pua. Nikamwambia siwezi kufanya kazi huko.
Uweze kufanya kazi.
Yeah.
Lakini umeona pale kikosi cha Simba, nani ambaye unaweza kufanya naye kazi ukiwa kama kocha? Jina gani unalisikiaje? Jina gani?
Gadi Otonyo.
Gadi Otonyo. Labda tuanze na Gadi Otonyo. Gadi Otonyo bwana, umeona kwenye kikosi cha Simba pale. Nani unaweza kufanya naye kazi ukasema kwenye timu yangu nimlete?
Pale mtu ambaye naweza nikamleta Kisugu na GB 64.
Unawaleta.
Hao ndo naweza nikakaa nao nikawaambia sasa mtakuwa hapa kwa ajili ya kuwa
Lakini Mutale
wachezaji hapana, sijaona. Wao wengine wanaweza wakanisaidia mimi kwa ajili ya kubishana nini. Kisugu ndugu yangu anaweza kubishana vizuri, yule GB 64 anaweza kubishana. Kwa hiyo ukishawaweka wale unawaambia sasa nitawatumia nyinyi kwa ajili ya kubishana. Akitokea mtu kazi yenu nyinyi kubishana tu. Kwa hiyo wale kwa sababu ndugu zangu, rafiki zangu wana uwezo wa ku
Mzalamu huwezi kumuita.
Mzalamu anapewa majukumu mengine. Mzalamu anapewa majukumu mengine kwa ajili ya yeye kuwachamba tu watu, yani tunampa jukumu la kuchamba. Kwa hiyo yeye anawapa mipasho na nini na nini, safi. Ila nikitoka hapa najua lazima atanipigia simu.
Sawa. Kwa kikosi chako unamchukua nani sasa pale kwa Young Africans?
Young Africans. Young Africans pale ninayemwacha Gamondi tu.
Nafasi yake unachukua wewe.
Kwa mimi basi, lakini wengine wote naweza nikafanya nao kazi kwa sababu naona mifumo yangu na nini katika ufundishaji wanaendana inaendana na wachezaji ambao wako Young Africans.
Ile. Vipi Deborah Fernandez Mavambo? Mtu na nusu.
Debola.
Deborah Fernandez Mavambo. Hajakushawishi kwenye timu yako kuingia kwenye kikosi?
Debola?
Deborah Fernandez Mavambo aliweka chuma siku ya Simba Day pale kwa Mkapa.
Ni mchezaji wa mpira wa miguu.
Wa Simba.
Anaitwa Debola.
Deborah Fernandez.
Mimi nilivyokuwa nazungumzia Debola nikajua Debora Mwenda yule mama aliokuwa na kipindi cha nani mama na mwana kile. Debora Mwenda ndo nikawa najuaga huyo, lakini huyo hapana, sijawahi kumuona.
Hujaona.
Kama wana mtu anaitwa Debola basi aende akacheze tennis na kina Serena Williams na kina nani, huko ndo sehemu anastahili.
Hivi Gamondi unamweza? Mwaka wanasema kama kikosi unaweza
Tunapishana kwenye vitu vidogo sana. Tunapishana kwenye vitu vidogo sana kwa sababu kiuwezo nina uwezo wangu ya, lakini tunapishana vitu vidogo sana mimi na Gamondi, vidogo sana.
Kidogo sana.
Vidogo sana, vidogo sana.
Sehemu ndogo sana.
Sehemu ndogo sana mimi na Gamondi ndo tunapishana pale kwa sababu kwenye nani, lakini pia inaweza tukashindana pia hata kwenye malipo ya mishahara. Mimi mshahara wangu unaweza ukawa mdogo kulikoni wa kwake, lakini uwezaji wa kazi ni nafikiri uliona uwezo wangu ya uliona ya.
Uko vizuri Mboto, uko vizuri.
Yeah.
Sawa, Mboto kuna jambo ambalo kuhusu nani Matumla.
Matumla
Rashid Matumla, kabla tujaenda kwenye tamasha la wananchi. Unamkumbuka Snake Boy, Snake Money?
Snake Boy.
Unajua kwa nini aliitwa Snake Boy? Unajua kwa nini aliitwa Snake Boy?
Wewe unafahamu
Aliitwa Snake Boy kwa sababu ukimrusha ngumi anakwepa kama kichwa kinahama, yani kichwa kinahama chap. Unajua ile ukirusha ngumi afu mtu anahama kichwa.
Snake Boy? Sawa sawa, ehe, nipe swali.
Ndio wakamuita Snake Boy. Sasa bwana Matumla, kuna jambo ambalo labda ungependa kuliaddress kwa watu kwa maana ya kile ambacho kwenye tasnia hii ya ngumi. Unahisi anapewa heshima ambayo anastahili?
Kwa heshima ambayo anayostahili yeye kuipata haipati kama anavyostahili apate au anavyotakiwa apate. Matumla ni legendari.
Wa ngumi.
Wa ngumi.
Ndio.
Ngumi ilikotokea ilikuwa haina fedha ya hivyo. Sisi tulikuwa tunamfuatilia Rashidi Matumla. Inawezekana kuna watu wasimfahamu kutokana na vizazi, lakini wale ambao wale wa miaka ambayo Matumla anapigana watakuwa wanafahamu, wanajua na uwezo wake. Kulikuwa na Rashidi Matumla, kulikuwa na mtu anaitwa Joseph Malwa, kulikuwa na mtu anaitwa Joseph Malwa, Rashidi Matumla, sijui kulikuwa na nani mwingine, wamenitoka kidogo majina.
Thomas Mashali au sio level hiyo, kina Mbwana Matumla.
Mbwana alikuwa mdogo kwa Rashidi, ya kina Mbwana, lakini wote hao nikiwazungumzia marejendali kwenye boxing lazima uzungumzie hao watu
Kaseba.
wametengwa hivi, wamewekwa kushoto.
Kuna Jafet Kaseba, kuna Thomas Mashali alifariki,
Seba ni
Francis Chek, wote ni ngumi.
sawa, lakini kuna kickboxing wale wote okay, ndo hao, lakini ni watu ambao wamewekwa pembeni, hawapewi ile thamani yao.
Ni type sawa.
Nafurahi Azam TV imeanza na utaratibu, lakini ningetamani kwenye tasnia nyingine zote marejendali huwa ni watu ambao wanatengwa hivi, wanakaa mbali kidogo, wanawekwa mbali kidogo.
Kumbe sio ngumi peke yake.
Marejendali huwa ni watu kama wanasahaulika hivi, kunaweza kuwa na
Kuanzia kwenye mpira, kwenye filamu,
chochote chochote wanatengwa, wanawekwa pembeni. Kwa hiyo mimi wazo langu, hawa kina Rashidi Matumla ni watu ambao wanastahili kupata heshima. Wenzetu nje, unamwona Mike Tyson bado anapata thamani. Mike Tyson unaweza kusikia Mayweather anaenda kupigana sehemu, Mike Tyson
kwa special
akawa appearance, akatokea pale akawepo. Kina Evander Holyfield utawaona watakuwepo, kina Lennox Lewis watakuwepo, kina George Foreman watakuwepo, kina Larry Holmes watakuwepo kwenye mapambano ya namna hiyo. Kwa hiyo binafsi niseme Tanzania inatakiwa tu wale waandaji ni muombe labda Mheshimiwa Semunyu. Semunyu yeye ni promoter ambaye huwa anapromoti hizi ngumi.
Africans. Ni kwenye tamasha la Yanga Day. Matokeo ambayo yalizungumzwa pale baada ya event ni kwamba time management ilikuwa mbovu. Watu walikaa pale mpaka saa 5 usiku. Watu wakaanza kuondoka, wakaona nikikaa hapa kesho Jumatatu bidi niwahi kazini, na makazi zetu za kibongo unajua saa 2 asubuhi inabidi uripoti. Sio kwamba uripoti ndio unaingia, inabidi uwe ndani ya ofisi saa 2 asubuhi. Kwa
Mi sidhani kama kuna mtu alitoka kwa ajili labda mtu alitoka, wengine labda walikuwa wanaenda wanakunywa bia wanarudi, lakini swala la time management, ngoja kwanza. Yanga ndio timu ambayo imeweza kucheza muda ambao wanacheza Real Madrid na Barcelona. Ndio muda ambao yani timu nyingi haziwezi kucheza muda huo, na tulikuwepo sisi. Sasa kama mimi nilikuwepo, ukiniambia kwamba watu waliwahi kuondoka walifanya nini, waliokuwa wanashangilia pale kuhusu mechi nani na nani, kwa sababu tulikuwepo watu wengi, tulibaki wengi na tukakaa wengi. Sio tu swala la kuniambia eti kuna watu waliondoka wakaenda wapi. Kama kuna mtu alikuwa ametoka anaenda anapata kamnyweso anarudi, anapata kamnyweso anarudi. Watu wanakaaga kidimbwi, watu wanakaaga sijui tips, watu wanakaaga wapi saa 8. Hiyo hiyo Jumapili watu wanakaa saa 8.
watu wanakuja na watoto pale. Watu wanakuja na watoto pale Mboto.
Unanisikia vizuri? Nisikilize basi bro, ule mtoko mtoto atalala na
Mtoto unarudi saa ngapi? Mtoto unarudi saa ngapi nyumbani?
walilala, shule ilikuwa bado, walishalala. Cha msingi tu ni kwamba binafsi mimi niwaambie wana watu ambao sio Yanga wasidanganywe na mtu yoyote.
Wana ndio.
Hakuna mtu ambaye alitoka eti kuniambia hakuna mtu ambaye alichoka.
Hamna alitoka.
Sisi wenyewe kwamba mechi imekwisha, watu wengi tulibaki pale kama lisali moja lizima mpaka wanatuzimia taa.
Hamna la kufanya.
Tunakaa tunatamani, yani tunaona sasa muda huu sasa mimi nikiondoka sinaenda kufundishwa nikanywe pombe hivi. Kwa hiyo tunataka tuombe kwamba mechi za Yanga sasa hivi wao wanaweka muda unakuwa mwingi, waweke kama dakika 190 badala ya dakika 90 ziwe kama 190, yani mara mbili, yani iwe 190, na maana iwe 95 95.
Mara mbili. Mbili na dakika 10 za ziada.
95 kipindi cha kwanza, 95 kipindi cha pili, ili tupate kukaa, kwa sababu tunapoondoka mapema tunafundishwa kwenda kunywa pombe, Tunafundishwa kwenda kuzurura, tunafundishwa kwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo ili tusiyafanye mambo ya uhalifu, mechi zile za usiku wao wanatuacha kidogo, tuwe tunakaa kaa kidogo. Mechi ambayo inachezwa saa 1 wasianze saa 1 sasa hivi, mechi za waianze hata saa 4 4 hivi, tukicheza cheza sisi mpaka kufikia saa 7 7 saa 8 inaweza ikawa beta zaidi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo haya mambo ya kutumalizia muda mapema tunakuwa tunasononeka kwa sababu tunafundishwa.
Kwa siku ile uliridhia kabisa mechi kuchelewa kuanza, mechi kuchelewa kumalizika, watu wakaanza kushuka uwanjani pale, wakaanza kuondoka manyumbani kwao.
Hakuna mtu ambaye aliondoka. Yaani waandishi msiwaongopee watu. Hakuna mtu ambaye aliondoka, watu walibaki, sio walibaki, tulibaki kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wapo. Mimi ni mmoja wao katika tuliobaki kuangalia, je wewe. Tulibaki pale na hakubaki mtu mmoja, tulibaki watu wengi. Maelfu ya watu tulibaki pale na tulikuwepo kwa sababu hiyo. Hakuna mtu ambaye alitoka nje. Ukiniambia kuhusu swala la muda sijui umecheleweshwa, ametoka mwanamuziki anakuja sijui nani anakuja, yani vitu vimepangwa kwa utaratibu mzuri, yani utaratibu uliopangwa ukapangika. Kwa hiyo hakuna, na sidhani kama yupo mtu, mimi nahisi unaweza ukawa ni wewe tu ndo ambaye unayefikiria haya maswala.
Yana Yanga afikiri hilo. Bana Mboto, Dulla Makabila ilibidi perform kwenye tamasha la Simba Day. Lakini Dulla Makabila inaelezwa kwamba baadaye Simba walichange gia angani kwa sababu mashabiki wa Simba hawakumuhitaji. Kwa nini hawakumuhitaji? Waliona kuna baadhi ya interview za Dulla Makabila alikuwa akiinanga Simba. Umejifunza nini kwenye hii story? Amekosa deal kisa tu unaizungumzia vibaya timu nyingine.
Sasa mtu ashindwe kusema ukweli kwa sababu sijui yani kwamba mtu aogope kuzungumza ukweli wake.
Ndio shakosa ulaji tena.
Imepita hiyo kwamba ile riski mpaka wao kitendo cha kumkumbuka tu kumtaja tu riski tayari imeshatimia. Kwenda kufanya kazi ni jambo jingine. Kakosa kwenda kufanya kazi, basi hakuna shaka, mimi sioni kama kuna tatizo. Mimi niwaambie tu, nimwambie Dulla Makabila na wengineo, kama amekosa, wapo wanaosema sijui kakosa kwa sababu, hapana, ni Mwenyezi Mungu tu. Kwani kuna watu wangapi ambao walishaikandia hiyo Simba na wakaenda wakafanya kazi pale?
Nani ashakukandia Simba akaenda?
Wapo watu wengi na washafanya kazi pale. Wapo kina Alikiba washafanya, sasa hivi wanafanya kazi pale, au kina nani, ni watu ambao tayari washajulikana kwamba wao ni Yanga, wameenda kufanya kazi. Ile ni riziki, kwamba riziki imefika, riziki ikasema kwamba haimhitaji huyu, inamhitaji huyu. Ila wewe ukizungumza, unazungumza ni kuliwasilisha sawa sawa na kifo. Kila mtu atakufa, lakini kuna sababu ya kifo. Unakufaje? Hapo ndio sababu inapotokea. Umeelewa? Lakini kufa kupo. Wandengereko wanasema kifo kimbonaga. Umeelewa? Kifo kimeumbwa. Kwa hiyo kama kifo kipo na watu watakufa, utaratibu wake wa kufa upoje? Kwamba lazima kuna hiki na hiki. Unaweza kuta mwingine akafa kwa kugongwa na gari, mwingine kwa kupigwa ngumi, mwingine katukanwa tu akafa. Kuna wazalamu wenzangu kwa shamsemaga mwizi mpaka akafa. Kwa hiyo inategemea kwamba unakufaje.
Sawa. Mboto, katika utambulisho wa Haji Manara siku ya wananchi, bwana Haji Manara akulizungumza jina la Ali Kamwe. Na mimi nishawahi kuzungumza na wewe mara kadhaa, ukaniambia hivi unaenda kutofautishaje Haji Manara na Ali Kamwe? Ulieleza kwa urefu kama dakika nusu saa nzima ulitumia kunielezea namna gani Ali Kamwe na Haji Manara wanaenda kufanya kazi. Leo nimekurudia, Haji Manara kweli amesharudi kwenye nafasi yake. Lakini na nafasi ya yule bwana mdogo inaonekana ngumu.
Ugumu uko wapi?
Watu hawajamuona kwenye, hawajatambulishwa hata kutajwa kwenye tamasha la Yanga Day. Watu ndio wanapataga shida hapo. Kwa nini hajatajwa?
Unajua mimi nataka kitu kimoja.
Mpaka Hamisa Mobetto ametajwa.
Nisikilize basi. Nisikilize. Hamisa Mobetto ametajwa kwa sababu ya Aziz Ki. Asingeitwa Aziz Ki, Hamisa asingetajwa. Ameitwa Pacome, asingetajwa Hamisa kwa Pacome. Si umenielewa? Issue ya Haji na Ali. Kwa nini Haji akumtaja Ali? Mimi ningetamani kuona nyinyi waandishi sasa rudini ofisini Jangwani, mkapate kukaa na viongozi. Haji wadhifa wake ni upi? Ana cheo gani? Ali ana cheo gani? Baada ya hapo tunaweza tukawa tunapiga bla bla, kumbe ukaja ukakuta Ali Kamwe ni afisa habari.
Kwenye bio ya Haji Manara pale ameandika spokesman wa Young Africans.
Semaji, mzungumzaji.
Mzungumzaji.
Sasa mzungumzaji anaweza akawa anaandaliwa kwa sababu kuna kina Privadinho. Huwa nisikilize basi, nisikilize basi.
Ronaldinho ni mtu wa digital.
Kuna mtu anaitwa Privadinho. Umenielewa?
Huwa huwezi kumuona mara kwa mara hivi, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna utaratibu ambao upo. Privadinho ni unaweza kukuta bosi wake ni Ali Kamwe, sawa eh? Sasa yawezekana, nisikilize, yawezekana kwenye ile department Haji yupo ndani ya department, Ali yuko juu ya department, unaweza kukuta.
Sawa, nakusikia hapo.
Kwa hiyo usiridhike na maelezo yangu, we ni mwandishi, rudi pale pale, vyeo vimeandikwa. Hata ukienda kwenye vituo vya polisi utakutana na vyeo vimeandikwa pale IGP, kuna
Kwa mimi ninavyoelewa mpaka dakika hii kama mwandishi ninavyoelewa, Haji Manara ni kwenye bio yake pale ameandika cheo chake Young Africans ni spokesman, mzungumzaji.
Ali.
Ali Kamwe ni mkuu wa idara ya habari ya Young Africans.
Sasa si ndio yale yale Abdalla kumwita Dula mkuu wa idara.
Manara.
Nisikilize basi, tatizo lenu mnataka kuzungumza tu alafu hamtaki kutoa ile fakti.
Sawa, haya basi ongea.
Mkuu wa idara ya habari, ndani ya habari kuna msemaji.
Ya habari.
Hii habari yetu tukitaka kuitangaza, msemaji wetu sisi hawezi kutoka Health akaenda kusimama mbele akaizungumza. Mwanzo alikuwa anaenda kusimama Ali Kamwe anaenda kuzungumza. Sawa eh? Kwa sababu kulikuwa msemaji alifungiwa. Ina maana kwenye ile idara, ile idara yetu ya habari kuna Haji ndani yake. Haji sasa kukiwa na jambo linalohusiana na Yanga linatakiwa kuzungumzwa, anaenda kusimama Haji anazungumza. Otherwise awe anaumwa, awe ana dharura yoyote, ndo atarudi Ali atakuja kulizungumzia. Lakini Ali kwenda kuzungumza, Ali ni mtu anatakiwa akae ofisini. Sasa Haji naenda kazungumzia hili swala la Diamond amefanya hiki na hiki, naenda kamzungumzie. Yani Ali ni bosi wa Haji
Ali Kamwe.
kwenye hiyo masuala ya idara hayo. Ukienda department ya Ali ndio inabeba watu wa digital, inabeba sio watu gani, kwa nini watu wa picha, kwamba health kukiwa na mapungufu yoyote kwenye masuala ya habari, Ali ataulizwa. Ali, wewe imekuwaje, mbona hii kitu kiko hivi? Anaulizwa Ali, aulizwi Privadinho au Haji Manara, hawezi kuulizwa kwenye hiyo issue.
Au Haji Manara.
Ali, mbona Haji amezungumza maneno yale, inakuwaje? Muli amkuandaa statements. Umeelewa? Alafu Ali ndo analitolea ufafanuzi. Ndio maana unasikia sehemu pana msemaji wa hata serikali, Ikulu pana msemaji,
Msemaji sasa, msemaji ndio msemaji wa Ikulu ni nani?
jina lake silifahamu.
Msemaji mkuu wa serikali ni nani?
Mimi kwa jina silifahamu, lakini kazi yake ni kwamba yeye ndio anaisemea serikali.
Basi msemaji mkuu wa Yanga.
Yaani serikali kuna department Haji. Haji ni msemaji, yupo ndani ya idara ya habari.
Kwa msemaji basi sasa basi Mboto, taratibu Mboto. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa.
Gerson yuko kwenye wizara sasa hivi. Nadhani kwenye wizara ya ameshatoka, yani huko
Sawa, tuseme hivi, msemaji mkuu wa serikali na msemaji mkuu wa Young Africans ni Haji Manara. Huyu anapaswa kuizungumzia serikali ni msemaji mkuu wa serikali.
Ndio
Anapaswa kuizungumzia Yanga ni msemaji mkuu wa Yanga ambaye ni nani?
wa Young Africans Haji Sunday Manara, ambapo yeye Haji sasa
Haji Ali Kamwe hataki kuizungumzia Young Africans.
Ali sasa kwenye department kwa uongozi wake. Yani ni sawa sawa na leo litokee jambo la nini tuseme Jangwani pana mafuriko, sijui kuna msemaji labda wa mkuu wa mkoa, si ndio eh? Mkuu wa mkoa kabla hajalizungumza na makatibu wake sijui ana nani ana nani, mpaka jambo likienda kufanywa na mkuu wa mkoa, kuna watu huku tayari wameshaandaa taratibu zote kwamba hili sasa halistahili kuzungumzwa na wewe. Kuna majukumu ambayo tunapeana, kuna mtu anapewa. Sasa yule anayepewa ni nani? Analizungumza rais mwenyewe. Kuna kutangaza kifo cha kiongozi, kuna hiki, hivyo vitu vinafanywa na mtu fulani. Kwa hiyo zile ni ndani ya department.
Nyuma ya msemaji.
Umeelewa?
Sasa hivi kama nimekuelewa vizuri Haji Mboto. Huu ni muda ambao Ali Kamwe atakuwa atulie ofisini. Haji Manara ndo awe front kuzungumzia vitu vya Young Africans.
Hata Haji anaweza akawa ofisini pia, isipokuwa Haji sasa pale pale ofisini ndo anaweza akaambiwa, kesho tuna jambo fulani tunataka tuzungumze, timu yetu sasa imetoka. Kile alichokuwa kikifanya Ali kinafanywa na Haji. Lakini kwa maelezo zaidi usitosheke na mimi. Nenda pale utajua kwenye department pale. Je, mkuu wa idara hii, idara ya habari Ndani yake msemaji yupo, mkuu wa idara ni nani? Kwa sababu hata ukienda kwenye serikali yetu huku kuna wakuu wa idara, kuna mkuu wa idara ambaye
Okay. Ulifuatilia interview ya Haji Manara alivyo pale Serena, alivyo press conference yake ya kwanza kutoka kwenye kifungo. Ulifuatilia press conference yake?
alisemaje labda wewe
Alisema kwamba yeye hana boss.
yeye
Hana boss. Mimi nitakuonyesha mpaka video.
unajua hata mimi unajua kuna ile nyimbo sisi wenyewe mabosi unaijua ile nyimbo?
Anasema atufanya nini?
Sijui unaijua, lakini hiyo nyimbo vizuri unaijua?
Hiyo nyimbo
Sasa inawezekana hata mimi mwenyewe naweza nikasema siagizwi na mabosi, lakini pia ukakuta mimi nina bosi wangu.
Atuagizwe na mabosi.
Kuna taratibu brother ambazo zipo. Kwa hiyo msi prolong vitu. Kuna taratibu ambazo zipo.
Mbona nimekuelewa? Kwa hiyo mwenyewe unaweza kaimba hatuagizwi na mabosi.
Lakini mimi nina bosi huko, bosi wangu director wangu Bwana Azizi Mohamed, mimi ninaye bosi, lakini huku mimi naweza nikakaa nikazungumza namna hii, alafu hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikaenda, inategemea nataka kuvi announce vipi.
Wenyewe sisi wenyewe mabosi. Kumbe una bosi wako na wewe.
Umenielewa eh? Kwa hiyo msiwanani hawa Haji na Ali. Kuna taratibu zao ambazo zipo kiofisi. Ali ni nani, Haji ni nani, wanazo taratibu zao ambazo wamezipanga vizuri kabisa. Zile taratibu ambazo zimepangwa, nendeni nyinyi sasa ndo mrudi, mwandishi wa habari, mnatakiwa nyinyi kuja kuwahabarisha watu. Sasa hivi kwenye uongozi ule anaanza IGP, anakuja mkuu wa makosa ya jinai taifa, anakuja sijui nani, baadaye atakuja sijui kamishna gani, atakuja kamanda wa polisi wa kanda, atakuja kamanda wa polisi wa mkoa, atakuja sijui nani, zinakwenda zile ngazi.
Mpaka anakuja kwa mtu wako hii.
Nyinyi ndio mnatakiwa kwenda kutolea huo ufafanuzi. Mwananchi huko akikaa pembeni hajui, anaweza akakaa kweli kama unachokiuliza wewe, lakini wewe unaweza ukakiuliza kwa jokes, lakini kumbe Mtanzania anahitaji kujua kweli Haji ni nani, Ali ni nani kwenye hili swala. Sijui umenielewa?
Mboto motisha.
Naam.
Ngoja nataka tuzungumzie sasa dabi. Hii nafikiri umetisha sije. Sasa